Sababu mimi nakumbuka nimekaa pale kwenye ile kazi pale, baada ya kama siku moja hata miezi miwili haikuisha pale, nikaa nimeamua kuondoka.
Mm. Mm.
Na kuondoka kwangu nimetoka pale narudi kule kijijini kabisa kule mwanzo kule.
Mm.
Ehe, kule nikaenda.
Hauendi mjini.
Sikuenda mjini, na kutoka kwangu pale sio kama niliondoka vizuri pale kwenye shamba pale.
Mm. Mm.
Sasa pale niliondoka vibaya kwa sababu nakumbuka kuna dawa fulani ipo ambayo wachawi wanaitumia, wezi nao pia wanaitumia.
Mm. Mm. Wanaitumia.
Yaani hiyo ni dawa fulani ambayo huwa inatumika kwa wezi kuwaibia watu ndani.
Mm.
Yaani ni aina fulani ya mti ambao ukiutupia ndani kama huko, si ndio?
Mm.
Humo labda si chumbani sehemu ya kulala.
Mm. Mm.
Yaani rafiki yangu utalala mpaka yaani usipoangalia.
Mm.
Kawaida unalala saa 4, unaamka saa 4 usiku, unaamka saa 12, si ndio?
Mm.
Siku usipokuwa makini unaweza kuamka saa 7 mchana au saa 8 jioni.
Usingizi sio wa nchi hii.
Usingizi mzito sana.
So hii tabia nayo ya kuwa na usingizi mara kwa mara mzito, mtu analala tu kama mbuzi, sio nzuri la.
Yaani nakwambia yani hata yaani mwizi akiingia ndani ataiba hadi carpet ya chini. Yaani maana atachukua vitu vyote atakuweka pembeni, wewe umelala una habari.
Umelala. Huo mti ni mti ambao utumiko, mtu yote anaweza akauona, hauna masharti wenyewe.
Upo huo mti upo. Anaweza akauona jinsi sana. Lakini ule nakumbuka kwa kumbukumbu zangu.
Mm.
Yaani ule pale inatakiwa, yaani sharti kwanza ule unachimba usiku.
Inabidi uchimbe usiku, mchana hauonekani,
Usiku night. Huo mti unaonekana.
ila inabidi uchimbe usiku.
Ila sharti lake uchimbe usiku. Na mazingira ya kuchimba usiku maana yake inatakiwa unakuwa kama ulivyozaliwa.
Eh?
Yaani shughuli nyingi ziko hivyo, shughuli nyingi. Yaani kama ulivyozaliwa ndio unachimba.
Inabidi uwe ndindi
Yaani wewe yani unavaa suti uliozaliwa nayo.
kweli.